Sasa leo nimekuja Mkali Studio, nataka niwafungue watu. Naomba usikilize hii kwa umakini na utaelewa na nini nitakofanya. Sasa jamani, naomba niwarudishe nyuma kidogo. Biblia, yani neno la Mungu, limeandikwa yani alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa nini yameandikwa alaaniwe amtegemeaye mwanadamu? Imeandikwa hivyo kwa sababu binadamu hutakiwi kumtegemea binadamu mwenzio, na binadamu huyo ambaye anaambiwa hivyo ni nani? Huyo ni mwanaume. Na mwanamke hatakiwi kujitegemea. Hilo Mungu kalikataa. Na ndiyo maana huwezi ukakuta mbwa anamtegemea mbwa mwenzie, ndege anamtegemea ndege mwenzie, sijui simizi akamtegemea simizi mwenzie. Hiyo kitu haipo. Na kama ukikumbuka nyuma hapo, Shetani alimdanganya Eva. Sawa? Shetani alimdanganya Eva. Na kitendo cha kumdanganya Eva, Eva alivyokubali naye akawa amekosea. Na alipokubali, alipoenda kwa Adamu, akamshawishi Adamu. Adamu alipokubali naye akawa amekosea. Kwa sababu gani nasema Adamu alikuwa amekosea, Eva alikuwa amekosea? Eva ni mwanamke, hatakiwi kujitegemea. Na Adamu ni mwanaume, hatakiwi kumtegemea mwanamke. Na Eva alitakiwa amtegemee Adamu, na Adamu alitakiwa amtegemee Mungu wake, yani baba yake ndio wa kumtegemea. Tofauti na hapo, apambane yeye kama yeye, chochote kipatikane amletee Eva apate kula. Lakini Eva alienda akajikuta anajua kutafuta, yani anajua kujitegemea. Akadanganywa na shetani na ule nyoka, akakubali kujitegemea. Halafu akaenda kwa Adamu, akataka mfanye Adamu amtegemee Eva kwa Eva kuleta nini? Chakula nyumbani. Mwana. Sasa lile lilikuwa ni kosa, na ndio maana Mungu alimwadhibu Eva kwa kujitegemea na akamwadhibu Adamu kwa kumtegemea Eva. Kwa hiyo ndio maana hata leo hii mwanamke ambaye unapambana kutafuta fedha na kumpa mwanaume unakosea, na mwanaume unayesubiri mwanamke apate fedha akuletee unakosea. Wote ni mna dhambi. Mwanamke hutakiwi kujitegemea. Mwanamke ukitoka kwa baba yako na mama yako, unapaswa uende kwa mumeo, umtegemee mumeo. Na mwanaume ukitoka kwa baba yako na mama yako, unapaswa uende ukajitegemee ili kusudi uweze kufanya nini? Ili mkeo aweze kukutegemea na familia yako iweze kukutegemea. Kwa hiyo upaswi mwanaume kuwa legelege kumtegemea mwanamke. Na mwanamke unapaswa ukitoka kwa baba yako na mama yako uende kwa mumeo ukamtegemea mumeo akuletee huduma nyumbani, wewe uandalie watoto. Watoto ndio wanapaswa kutegemea wazazi, sio wazazi kutegemea watoto. Na ndio maana hata Adam na Eva, Mungu alipojua wamekosea hakutaka kuwaacha, aliwaadhibu na kuwafukuza kwenye makazi yake, kwamba wasije kesho na kesho kutwa wakaenda mahali pengine wakachukua kitu wakakileta kwenye himaya yake, alafu yeye akaja akakitumia, atakuwa yeye amewategemea wanaye. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo ndio maana aliogopa ile dhambi na yeye isije ikaja ikamtokea, akafanyeje? Akawafukuza. Kwa hiyo hata wewe mzazi umtegemeaye mwanao unakosea, unatenda dhambi. Wewe mwanaume umtegemeaye mwanamke unakosea, unatenda dhambi. Mwanamke ambaye ujitegemeaye unakosea, unatenda dhambi. Na hicho kitu Wamarekani wamekificha. Siku zote walikuwa wanashindwa kuambia, wameficha ndani yake, ndani yao, hawataki kukizungumza, kukitoa. Marekani hakuna mwanaume anayemtegemea mwanamke. Kama wapo, sio wanategemea, wanaigiza. Naomba uniambie kama ninachokizungumza ni cha kweli, hii dunia hii inaenda kubadilika. Nenda YouTube, kuna vitu nimeelezea. Hivi vyote mimi navifanya sio kwa niaba yangu mwenyewe navitoa, Mungu mwenyewe ndiye ananionyesha. Na ndio maana kuna kingine nimeelezea YouTube kule, jinsi Mungu alivyonionyesha na alivyoniambia kwamba kipi kinachokuja mbele na ni kwa nini na sababu ni nini, chanzo mpaka. Nenda YouTube kaangalie. Haya nayoyaleta ni ya kweli. Utaniambia nayatoa wapi, utaniuliza. Mimi mwenyewe nakwambia, anayeniambia ni Mungu mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kuyaleta hayo. Asanteni, asanteni sana. Mwenye kunielewa amenielewa, asiyenielewa basi. Ukitaka kwenda YouTube, nenda YouTube, andika Mkali Studio. Profile ambayo utaikuta imewekwa picha ya kiti cha saluni, basi jua ndio hiyo. Fuatilia hizi story, alafu ujue kinachofuata. Kuna mengi makubwa na mazito yanayokuja hapo mbele, nahisi wengi bado hawajajua. Asanteni.